Attraction of the spirits ama mvutio wa maroho, na tunafahamu ya kwamba hakuna roho yoyote ambayo inaweza ikakukaribia kama haujaikaribisha. Yesu anasema katika John chapter number 14 verse 30 ya kwamba ninajua ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hatapata kitu kwangu. Kwa kumaanisha kwamba kuna vile unaweza kaa katika kimaisha, hata shetani akijaribu namna gani hawezi penya katika anga yako. Watu wengi sana wanavutiwa na maroho kwa sababu kuna vitu wanafanya zinazofanya hizo maroho zinakuja katika upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amos chapter number 3 verse 3, Biblia inasema ya kwamba watu wawili hawawezi wakaendanisha njia moja kama hawapatani. Kwa hivyo kuna roho iwezi kuja kwako kama hujaikaribisha. Lazima ikuwe na legal ground ya kuja kupigana na maisha yako. Ni kama inzi. Ukiweka mahali kuna mzoga ama mahali kuna uchafu, lazima hiyo uchafu itakaribisha inzi, lakini ukiwa msafi sio rahisi sana uone inzi inakuja kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nazungumzia kwa haraka sana yale mambo ambayo inavutia maroho katika maisha yako. Na jambo la kwanza ni jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza itwa jina ambalo linaweza likafanya maroho fulani ikaanza kupigana na wewe. Genesis chapter number 32 verse 24 to 29. Biblia inasema ya kwamba malaika anamwambia Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, hautaitwa tena Israeli, maana umepigana na Mungu, bali utaitwa Yakobo. Haleluya! Hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli. Kwa maana jina Yakobo inamaanisha mtu mkora. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza itwa jina ambalo lilikuwa la mtu ambaye alikuwa na maroho mabaya. Mtu alikuwa na kunywa, mtu alikuwa mlevi, mtu alikuwa na mambo mabaya mabaya katika anga yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema Ibrahimu hautaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Sara anabadilishiwa jina, anaambiwa hautaitwa Sarai, utaitwa Sara. Jabez amekuwa na jina, mama yake alimzaa katika uchungu na likafanya akapitia mambo mazito sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabali, Abigail anamwambia Daudi, angalia huyu Nabali anafanana na jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina linaweza likasababisha maroho zikakufuata katika maisha yako. Namba 2 ni words, maneno. Yale maneno ambayo tunazungumuza, yale maneno ambayo unazungumuza inaweza fanya maroho yakakuja katika maisha yako. Ndio maana Nehemia anasema kwamba let the weak say I am strong. Hata kama mambo